Ni Mama Zanika Justine nikiwa kiongozi wa huduma za watoto hapa Maranatha.
Jina mimi ni Jafet Bizimungu Maisha, mmoja wa washiriki wa Maranatha.
Majina ni Joyce Gasana, niko mwalimu hapa kwa Maranatha wa watoto.
Mtazamaji na msikilizaji wa Hiti TV, amjambo, karibu tena mara nyingine kwa kuzifata programu zetu, na kama kawaida ni katika huo mpango wa kuwajuza ni kipi kinaendelea hapa na pale katika mji wa Goma, hasa hasa katika shamba la Waadventista. Kwa hiyo tawaomba msitoki kando ya Hiti TV, tunatafuta kutambua ni nini kinaendelea hapa kwenye kanisa la Maranatha SDA Church. Karibu. Jambo ndugu.
Tunashukuru Mungu.
Unaweza kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani ili mtazamaji wa Hiti TV aweze kukufahamu?
Asante. Kwa majina ninaitwa Daniel Mukaba, nikiwa mmojawapo wa viongozi wa Ministere des Enfants hapa kwenye kanisa letu la Maranatha Swahili.
Asante sana ndugu. Na hapa kwenye kanisa la Maranatha tunasikia mnatayarisha Ecole Biblique de Vacances, na mtazamaji wa Hiti TV anakuwa na hiyo shauku ya kujua ni nini kinaendelea hapa. Unaweza kutupatia maelezo fulani fulani?
Asante. Ecole Biblique de Vacances ambayo tunayoiandaa hapa, tunapenda tuwaokipe watoto wetu katika periode hii ya vacances. Hatutaki wabaki manyumbani, waje kusudi tuwafundishe tunapowaelekeza katika maneno ya Mungu muda wa juma lote nzima, na hiyo ndiyo shabaha kubwa ambayo inaacha tunawaita hapa.
Mtazamaji wa Hiti TV anakuwa na hiyo shauku ya kujua hiyo Ecole Biblique de Vacances itaanza wakati gani na itaisha wakati gani? Tueleze.
Asante. Ecole Biblique de Vacances hii yetu itaanza kwenye tarehe 27 za mwezi huu wa saba mwaka huu na itaisha tarehe 2 za mwezi wa nane.
Tunaangalia ni hapa karibuni, na mtazamaji, kuna watu wengi ambao wanatamani kabisa kutumanisha watoto katika hiyo Ecole Biblique de Vacances, lakini watu wengi wanajiuliza maswali. Je, hiyo Ecole Biblique de Vacances itakuwa ya Waadventista tu ama hata na madhehebu zingine mbalimbali?
Asante. Unajua, wakati tunakuwa viongozi au walimu wa watoto, hatuko walimu wa watoto wa hapa Maranatha tu, ni walimu wa watoto wa nafasi zote. Kwa hivi kama kutakuwa mzazi ambaye atajisikia kwamba mtoto wake naye aje ahusike, tunamwalika kabisa. Participation ni 10 dolari tu, anakuja na tutamwandika na atajifunza pamoja na wengine bila tatizo yoyote.
Hapa mjini Goma tunakuwa na makanisa mbalimbali, tunakuwa na kanisa la Kituku, tunakuwa na kanisa la Ndosho, hasa hasa na hapa Maranatha ambapo mnaandaa hiyo kitu hiyo Ecole Biblique de Vacances. Sasa mtazamaji anataka kujua, je, kwenye makanisa zengine nako wanaandaa ama wote watakuja wa participer hapa kwenye kanisa la Maranatha?
Kwa kweli kwenye makanisa zingine hatuna uhakika kwamba nao waliandaa, lakini sisi tunakuwa na hiyo tabia ya kuandaa hiki kitu kila wakati kama na huu. Kwa hivi tunawaalika, kama kuna kanisa ambapo hawakuandaa hiki kitu, wale watoto tunawaalika waje hapa. Watoto wa Birere, watoto wa Himbi, Ndosho, Kabutembo, mafasi zingine mbalimbali zote tunawaalika waje. Watoto wa huku ng'ambo ya Mugunga, Muja, Rwasama, tunawaalika wote wakuje hapa.
Rwasama,
Kiwanja ni kingi sana, walimu wamejiandaa vizuri, mafundisho mazuri kabisa. Ninaamini ya kwamba wazazi watafurahi kwa kweli.
Sasa mwalimu, tunakuwa na swali la mwisho.
Ndio.
Je, watoto ambao mnawahitaji katika hiyo Ecole Biblique de Vacances ni watoto wa umri gani?
Asante. Tunawahitaji watoto wa tangu miaka 4 kuendelea hata hadi miaka 17, kwa sababu watoto wale hatutawafundishia katika somo moja. Tutawafundisha kufuatana na miaka, wa miaka 4 katika somo lao, wa miaka 5 somo lao, 6 na kuendelea. Mafundisho yameandaliwa kwa ajili ya hao watoto kufuatana na miaka zao.
Asante sana mwalimu, tunafurahi sababu umejibu kwa maswali zetu, na kwa hiyo tunakushukuru na Mungu aweze kukubariki.
Ni mimi kwa kushukuru journaliste wetu, asante na Mungu awabariki sana.
Mtazamaji mpendwa wa Hiti TV, katika huo mpango wa kupitapita, acha basi tuongee na kiongozi wa Ministere des Enfants hapa kwenye kanisa la Maranatha, na kabla tujaongea chochote, acha basi ajitambulishe. Jambo mama.
Jambo sana.
Unaweza tuambia majina zako ili mtazamaji wa Hiti TV aweze kukutambua?
Asante, mimi ni Mama Zaninka Justine nikiwa kiongozi wa huduma za watoto hapa Maranatha.
Na katika hiyo kazi ya kuwahudumia watoto kwenye kanisa la Maranatha, wewe kama mama, kama vile mzazi, unajisikia namna gani?
Najisikia vizuri sana kwa sababu wakati ninawalea watoto katika njia inayofaa kuwafikisha mbinguni, inanisaidia sana hata nami kuelewa mambo mengi zaidi.
Asante mama. Na katika hivi vipindi vya likizo tumesikia kwamba mnaandaa Ecole Biblique de Vacances, na katika hiyo program mtaweza kuwahudumia watoto wengi sana, na unaweza ambia mtazamaji wa Hiti TV hiyo program mnaiandaa namna gani?
Hiyo programu ya kuwashughulikia watoto katika likizo tumeiandaa tunapotayarisha mafundisho mengi, mafundisho ya afya, mafundisho ya music, hata na mafundisho ya kiroho pia na mafundisho ya kujitegemea.
Wewe kama mzazi unaweza kuambia wazazi wengine nini? Sababu kuna wazazi ambao wako wanapuuzia, unaweza kuambia nini wasensibilize ili kesho nao waje wakaandikisha watoto wao, ili hiyo siku ya le 28 tuweze kuwa wengi katika hiyo program.
Wazazi ninachoweza kuambia ni ili kwamba wasione ya kuwa kupana pesa ni vigumu, kwa sababu uchumi wa leo umedidimia. Waweze kutia malezi ya watoto mbele, kwa sababu ukafundisha mtoto njia nzuri na angali mdogo, hata kikomaa hata iacha, na itakuwa ni kwa ajili ya intérêt ya mzazi. Ndio maana wazazi wenzangu wasione mambo mengine, waweze kuwaleta watoto kwa sababu mafundisho yao yatakuwa mazuri na yatakuwa mengi, tena ni par class. Asante.
Kwa majina unaitwa nani? Ili mtazamaji wa Hiti TV aweze kutambua.
Kwa majina ni Joyce Gasana, niko mwalimu hapa kwa Maranatha wa watoto.
Na hiyo kazi ya kuongoza watoto, je, hiyo kazi unajisikia namna gani kuitwa mwalimu wa watoto?
Najisikia raha sana kuongoza watoto, kwani ni kazi ambayo Mungu ametuchagulia.
Asante sana, na tunasikia kwamba mnaandaa Ecole Biblique de Vacances. Je, wewe kama mwalimu unaweza kuambia wazazi ambao hawajatuma bado watoto, unaweza kuambia nini ili kesho ama kesho yake tuone watoto wanakuja wengi na wanaparticipe?
Vyenye mimi naweza shauria wazazi bajikaze batutumie batoto hata kama hali ya hewa haiko mzuri, makuta hazipatikane, me bajikaze tu batutumie batoto kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Jina ni Ines Shumba.
Asante sana. Na hiyo kazi ya kuongoza watoto unajisikia namna gani kuitwa mwalimu wa watoto?
Najisikia raha na furaha kwa kuongoza watoto.
Sasa tunasikia kwamba mtahudumia watoto tangu le 28 mpaka le 2. Je, mnakuwa na hiyo uwezo ya kuwalea watoto hizo siku zote?
Ndiyo, Mungu ametuwezesha, tumejifunza, wametupatia mafundisho na tunaendelea kuwaongoza watoto, na tunakuwa na ni kawaida yetu kuwaongoza katika masiku ya vacances, tunawakamata basibakie mkartie wako wanazurura, tunawakamata ili tuweze kuwafundisha mafundisho yenye itabasaidia. Tunawakamata na si en charge basipoteze, bayue kama na Mungu ataendelea kuwaongoza.
Na kuna wale wazazi ambao mpaka sasa hivi hawajalipia watoto wao sababu wanasema no, 10 dollars ni pesa nyingi sana. Je, unaweza ambia wale wazazi nini? Sababu kabisa wamesema ni pesa mingi, unaweza kuambia nini?
Naweza kuambia ni kwa sababu hawajui hawaendae mbele, wakuweza tumbu ni mwenyewe anaiwekea kesho. Batoto maandalizi na mafundisho ambayo watapata, ile dolari haiko ya mingi sana, kwa sababu kwa kuchunga watoto hao ni wanachunga ulimwengu wa kesho, wanaendelea kusaidia hata ni ulimwengu wa sasa, haiko kesho, kwa sababu nasi hapa juzi tulikuwa watoto, tulikuwa wanatufundisha makoloni, lakini sasa nasi tuko tunafundisha watoto. Kumbe ni kwa wazazi kubeba watoto katika kazi ya Mungu, watakuwa wanasaidia watoto zaidi sana waweze hata kupata ufalme wa mbinguni.
Asante sana Mama Ines Shumba, unakuwa mwalimu wa watoto hapa kwenye kanisa la Maranatha, tunakushukuru sana.
Asante.
Ecole Biblique de Vacances tunaandalia watoto mambo mengi sana, na yote ni kuweza kuwaprépare juu ya maisha ya kesho. Tunaandaa mambo ya Biblia, mambo ya kiroho, tunaandaa mambo ya entrepreneuriat. Sasa kutakuwa partie ya patisserie, mtoto wa Maranatha atakuwa anatutengenezea mikate, anatengenezea mabeignets, anatengenezea mandazi, masambusa, magalettes, macérémonies za Maranatha. Mtoto epeke atakuwa capable kujenga epeke gâteau. Hatakuwa na twala wapishi ba inji, watoto wetu wao peke watakuwa ifanya na yote watajifunzia mwi colonie de vacances.
Jina mimi ni Jafet Bizimungu Maisha, mmoja wa washiriki wa Maranatha, pia mzazi miongoni mwa wazazi wa Maranatha. Hasa ministère ya watoto imeorganiser colonie de vacances kwa ajili ya watoto wetu. Hii ni jambo nzuri sana sababu linawasaidia watoto wetu kukomaa kiroho, na unajua kwa mwezi huu tunakuwa kwenye mwezi wa likizo ambapo watoto hawako shuleni, na hii itatusaidia ili watoto wasiendelee kugaagaa ndani ya mugini na kuepuka maajali ambazo yanaweza kuzuru maisha yao. Na jambo la pili, hili inawakomalisha watoto wetu kiroho na wanakomaa wanapomcha Mungu. Hili linatufurahisha sisi wazazi.
Asante sana mzazi. Na kuna wale wazazi ambao hawajafahamu maana ya hiyo kitu ambayo waongozi wanaandaa. Sasa wewe kama mzazi unaweza kuambia wale wazazi wengine, unaweza kuambia nini ili nao watusaidie watumanishe watoto ili tuweze kuwa wengi katika huo mpango?
Asante. Kuna wazazi ambao wanapuuzia sababu hawajui umuhimu wa kazi hii, lakini wanapowatuma watoto watafurahia, na wale ambao wamejua, na ni waombe ya kwamba waendelee kujitahidi, sababu ili watoto waweze kubaliwa katika programa hii, kila mmoja ameombwa kutoa dola 10. Sasa katika dépenses ambazo tutaziendesha kwa muda huu, ni sherti tuweze kuingiza ndani dépense hii ili watoto hawa wasiweze kukosa katika programa hii ambayo ni programa maalum.
Asante sana mzazi wetu, tunakushukuru sana.
Ni mimi ambaye nakushukuru.
Watoto wenzangu, kanisa letu la Maranatha limetuandalia Ecole Biblique de Vacances itaanza le 27 juillet itaisha le 2 août. Karibu kwa wote.
Sipangi kukosa, nami sitakosa. Ni tangu miaka 4 hadi miaka 17. Karibu.
Langage des signes, muziki, mapishi, afya na mengineyo. Muje mtajionea.
Watoto wenzangu, tunawaalika katika Ecole Biblique de Vacances yetu.
Mtazamaji wa Hiti TV, kama vile mmemaliza kusikia, tumekuwa kwenye kanisa la Maranatha SDA Church na ni katika huo mpango wa kuandaa hiyo Ecole Biblique de Vacances ambayo Ministère des Enfants inaendelea kuandaa pa kwenye kanisa la Maranatha, na tunaendelea kuwaalika makanisa zingine mbalimbali kama Kituku, Rwasama, Ndosho, Mugunga, Birere, nyote muje wengi, mwandikishe watoto wenu. Masharti si mengi, wanalomba dola 10 na tulete watoto wetu. Mungu ataendelea kuwabariki. Karibu sana kwa nyote, asante.